Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Agnesi. Agnesi ambaye tunaweza kusema kwamba tayari ashatengeneza bifu yeye pamoja na Kajala Masanja, baada ya kusema kwamba Kajala anavaa nguo loko, anavaa nguo za 3000, nguo za 200, 1000, ni nguo ambazo ni cheap sana na hajui kuvaa, halafu umri wake umekwenda. Anasema kwamba Kajala Masanja umri wake umekwenda, inabidi atulie, asiige vijana kama wao akina Agnesi ambao bado ni watoto wadogo, lakini yeye ni age go, yani umri umekwenda Kajala Masanja. Sasa siku ya jana nadhani ni taarifa ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Paula amefunga ndoa. Paula ameolewa. Paula kafunga ndoa na ameolewa. Watu kwa kila mmoja alikuwa anaongea la kwake, kila mmoja alikuwa anampongeza, wengine wanasema kwamba Kajala umeupiga mwingi, kila mtu alikuwa anaongea la kwake juu ya hili swala la mwanadada Paula Masanja kuwa ameolewa. Sasa Agnes yeye bana alikuja akampinga kwa sababu anajua kwamba hawa watu ni watu ambao wanatengeneza kiki, ni waongo tu yani. Akawa anaamini kwamba hii ndoa ambayo anaizungumzia, hii ndoa ambayo anaizungumzia ya Paula si ya ukweli. Agnes ambaye anamchukia Kajala pamoja na binti yake hawapendi, badala ya kupongeza yeye akaja kurusha vijembe hapa kwa kuambia kwamba jamani, wakati mwingine ndoa iheshimiwe, sio mtumba kila mtu avae. Ndoa sio mitumba ambayo mnavaa kila mmoja atavaa. Wakati mwingine ndoa iheshimiwe, sio mtumba kila mtu avae. Kwa hiyo watu wasema kwamba sasa Agnes jamani, mbona inaonekana wewe ndo aga mgomvi? Wanasema kwamba huyu mwanamke inaonekana yeye ndo huwa anamchokoza Kajala Masanja, lakini Kajala akija kujibu akitoa shambulizi inaonekana tena, oh, naomba uniombe msamaha kwa sababu umenikosea sana, umenitukana, umenizalilisha. Lakini mwanamke ndo kamwanza kwenye page yake ya Instagram kabisa, kwenye Insta story ameweza kupost ujumbe anasema kwamba wakati mwingine ndoa iheshimiwe, sio ndoa sio mitumba kila mtu avae. Ndoa sio mitumba kila mtu avae. Kwa hiyo watu licha kuwa hajamtaja kwamba ni Kajala Masanja, lakini sasa alikuwa anafunga ndoa mtoto wa Kajala Masanja, aliambiwa anavaa mitumba na Agnes ni Kajala Masanja. Kwa hiyo hapo sisi hakuna cha kupepesa macho, tunaamini ujumbe ulikuwa unaenda kwa mwanadada Kajala Masanja kutoka kwa Agnes kwamba ndoa sio mitumba kila mtu avae. Wasema kwamba Chaijaba akaanza kujimix na Milo. Wasema kama wewe ni mtoto wa tafadhali usiangalie status zangu, okay? Wasema inaonekana Agi hii familia inampa muhaho sana, anaichukia na sijui sababu ni nini, kwa nini anaichukia. Wasema kwamba inaonekana so kwamba huyu naye anapenda kutembelea upepo, kwani Kajala kamkosea nini? Kila siku ni kumwandama tu. Yaani sijui huyu dada na Kajala walikosana wapi, ila inaonekana mwanamke ana shida kabisa, hayuko sawa. Kwamba anajiuliza Kajala alimkosea wapi? Ni kwa sababu kila siku anamwongea Kajala, anamwongea Kajala. Sasa Kajala alikosea nini na alikukosea wapi? Kwa nini kila siku anamwandama yeye? Kwa hiyo wewe unasema kwamba inabidi Agnes atulie, aache mdomo mdomo. Unasema kwamba analazimisha ustaa huyu dada, ana sura yake kama uvungu wa kama huyu dada analazimisha ustaa na sura yake imekaa okay. Unasema kwamba na Agi ndio mtu pekee atakayevaa mitumba kuliko mstaa yoyote hapa Tanzania. Mpumbavu huyu anajikutaga sijui ni nani huyu mwanamke. Wanasema kwamba yeye mbona ana watoto wawili, kila mtoto ana babake, halafu watu hawasemi. Yaani mwanamke ana wivu na makasiriko asiyokuwa na maana. Mimi namchukia sana. Yaani ana wivu, ana wivu sana. Wanasema kwamba kashaanza tayari huyu. Wanasema mtoto anafanya ndoa bila mama yake hajafanya haya si, mtoto anafanya ndoa bila mama yake hajafanya ndoa. Hasi ndo maajabu, okay? Wanasema anatamani angekuwa ni yeye maskini, ndoa ni bahati, yeye ndo aendelee kutumika kama nguo za mitumba. Kajala na mwanae wameheshimishwa. Wasema huyu dada anatafuta kiki jamani kwa nguvu tena sana. Sasa kama alisema wenzake wanavaa mitumba, sasa kwa nini wasifanye mambo yao? Kila mtu aishi maisha yake jamani, tuacheni kufuatiliana. Wasema Agi anapata mhao sana. Wasema kwamba ila Agi ni mkorofi sana kwa kweli. Kaanza anataka kusafiria nyota za watu tena. Wasema kwani mtumba si ungesema kwa nini mtumba si ungesema hata gagulo jamani? Atoe komwe lake, wivu umemkaa hadi so kama ulipatwa na connection ya okay, wanasema kwamba Kajala ana komwe ndo analiona leo saa hii jamani, alafu sio mzuri jamani kama nilivyokuwa namfikiria mimi. Kajala ni wa kawaida sana.
Wanasema kwamba huyu dada ni mkorofi sana, kwani ni kabila gani? Huyu dada mbona ni mkorofi sana, kwani ni kabila gani? Wanauliza kabila, ujue huyu dada ni wa kabila gani? Ni kabila gani huyu? Ni kabila gani hilo hilo tu yani. Wewe ukishagundua ni kabila gani huyu, kabila gani? Unasema kwamba Kajala huyu mwanamke usimjibu, anatafuta kiki, anatafuta muongelee ili apate na yeye kuongelewa mjini. Sema inaonekana bi dada alielewi mitumba kabisa hili. Yaani mitumba haliipendi. Wasema ifike mahala mheshimu mtumba kenge nyie. Wasema huyu Agnes anatafuta kiki, mjinga tu huyu. Wasema hana jipya mjini, anataka kutembelea upepo, lakini sisi tumemkataa. Wasema kwamba na bado mtatoa mabango ndio Mwajuma kashaolewa hivyo. Wasema huyu atakuwa anauzaga mitumba kila saa, mitumba kila saa mitumba. Inaonekana yeye ndo anaziuza hizo mitumba. Wasema mwambie hao ndoa wataisikia kwenye bomba. Atazeeka kama mama yake katadanga hadi uzeeni dadeki. Wakati huo wanaume kama Konde na Whozu watakuwa hawapo duniani. Wasema huyu naye mbona anapenda sana kusafiria nyota za watu? Yanamhusu nini hata kama anavaa mitumba? Si ni wao? Mitumba ni ya kwao. Wasemani huyu dada ni mkorofi sana kwa kweli. Wewe dada una shida gani? Lakini na midomo imekushuka utasema mishavu ya dash dash. Wasema yani huyu dada ni mchokozi kweli kweli. Aggy ni mgomvi sana. We naye umeshawashwa. Kila siku namzungumzia Kajala Masanja. Yanakuhusu nini wewe Agnes? Na wewe usiongelee maisha yako. Kwani wewe una maisha? Wasema huyu ni mdangaji, anajua kuminya kwa hii familia. Wasema kwamba naye huyu sasa ni nini shida? Binadamu hemu jaribuni kuheshimu furaha ya mtu. Paula anawatesa sana, mtoto mdogo anawatesa mpaka watu wazima. Mnaumia, mnaumia, mnamuonea wivu jamani. Wasema yeye kaipata aende huko mtoto mdogo kawashinda mama mizima. Hongera zake Kajala pamoja na Paula. Paula mtoto mdogo kazidi ndoa. Nyie mnadanga tu, endeleeni kudanga, yeye ndo kashaolewa hivyo. Wasema na yeye avae sasa kama ni mtumba, mbona anazeeka na hajawahi kuivaa wala kuvisha pete ya uchumba. Mjinga mkubwa huyu. Unasema kwamba kwa kweli mwanamke anaoneaga wivu sana. Sijui walimkosea nini, sijui walimkosea nini. Ila anyway, acha tuone. Ila lina roho mbaya sana ile mdada, lina roho mbaya mno. Tukutane baadaye bwana kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo kila siku kila wakati tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Usisahau kulike na comments ili uendelee kujipatia taarifa zetu kwa wakati. See you once you see me kwa more info zaidi.